Ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Mgombea urais wa upinzani nchini Uganda Bobi Wine aachiliwa kwa dhamana leo baada ya maafisa wa usalama kumfungulia mashtaka, kitendo ambacho kingeweza kusambaza virusi vya korona. Idadi ya watu wanaoambukizwa virusi vya korona imeongezeka hapa Marekani kufikia milioni 12. Maafisa wa Wizara ya Afya nchini Kenya walaumu wananchi kwa kushindwa kufuata kanuni za kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona. Haujambo, hii ni Duniani Leo, matangazo ya Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika VOA. Ni matumaini yangu kwamba uko salama kabisa. Mimi ni Mary Mgawe. Karibu uwe nami kwa dakika 30 za matangazo haya. Tunaanza na taarifa kwamba mgombea urais kupitia tiketi ya upinzani nchini Uganda, Bobi Wine ameachiliwa kwa dhamana hii leo Ijumaa baada ya maafisa wa usalama kumfungulia mashtaka ya kufanya kitendo ambacho kingesababisha kusambaa virusi vya korona. Wine ambaye jina lake halisi ni Robert Kyagulanyi alikamatwa Jumatano alipokuwa anafanya kampeni zake mashariki mwa nchi. Kukamatwa kwake kunazusha maandamano makubwa yaliyosababisha vifo vya watu 37 kulingana na polisi. Maafisa wa usalama wanasema wanajeshi walipelekwa katika sehemu mbalimbali za mji mkuu wa Kampala na maeneo ya karibu kuwasaidia polisi kuwatawanya waandamanaji. Inaripotiwa kwamba wanajeshi na polisi wametumia risasi na mabomu ya kutoa machozi katika juhudi za kuzima maandamano. Msemaji wa polisi Fred Enanga anasema watu waliokamatwa walihusika katika ghasia pamoja na kuwashambulia watu wasio wafuasi wa chama cha Bobi Wine cha NUP. Tukitoka huko Uganda turejee katika taarifa nyingine ambapo idadi ya watu wanaoambukizwa na virusi vya korona hapa Marekani imeongezeka sana na kufikia milioni 12. Idadi ya watu wanaougua ugonjwa wa COVID-19 inaifanya Marekani kuwa na wagonjwa wengi zaidi kuliko nchi nyingine yoyote. Marekani pia ina idadi kubwa zaidi ya vifo kutokana na virusi vya korona duniani, kukiwa na zaidi ya robo milioni ya vifo. Kituo cha Marekani cha kudhibiti na kuzuia magonjwa pamoja na wataalamu wengine wa afya wametoa taarifa mbalimbali Alhamisi wakiwataka Wamarekani kubaki nyumbani katika wiki ya sikukuu ya Thanksgiving na kufikiria upya jinsi ya kusherehekea kipindi cha sikukuu. Wanaogopa kesi za korona na vifo vinaweza kuongezeka zaidi kama Wamarekani watabadilisha utamaduni wa mipango ya sikukuu ya Thanksgiving. Taarifa kutoka CDC imewataka Wamarekani kutosafiri kwenda kuwaona wapendwa wao na badala yake kusherehekea wakiwa majumbani mwao na watu wanaoishi nao. Na maafisa wa Wizara ya Afya nchini Kenya wanawalaumu raia kwa kupuuzia kanuni za kuzuia kusambaa zaidi kwa virusi vya korona. Takwimu kutoka wizara hiyo zinaashiria kuwa visa vya maambukizi ya vifo kutokana na virusi hivyo vinaongezeka kwa kasi. Hii ni kwa kiasi kikubwa inachangiwa kwa sababu raia pamoja na viongozi wa kisiasa ambao huandaa mikutano ya siasa wanapuuzia umuhimu wa kanuni za kuzuia COVID-19. Nampisha mwenzangu Ubabdi kutuarifu zaidi kutoka Nairobi.
Jukumu la kwanza la serikali ni kuhakikisha tumelinda maisha ya wananchi wetu.
Ilani za tahadhari na jumbe tofauti kwa Wakenya ili kujiepusha na virusi vya korona zimechorwa na kuandikwa kila mahali kusisitiza umuhimu wa kujiweka salama kutokana na janga hili la kimataifa baada ya kushuhudiwa visa kadhaa vya mapuuza miongoni mwa raia wa Kenya. Katika muda wa siku 7 katika mwezi huu wa Novemba, taifa la Kenya limepoteza watu zaidi ya 200 kutokana na janga la korona, huku wengine zaidi ya 10,000 wakiambukizwa na kuzua taharuki kuhusu mikakati ya kuzuia maambukizi zaidi.
Kwa kweli wasiwasi ipo. Unajua ya kwamba huu ugonjwa ni ugonjwa upo na ni ugonjwa huwa inarudi rudi kila wakati. Ni kitu ipo, wasiwasi iko, watu wanakufa wengi. Na hii ni the second wave, naweza sema ni mara ya pili imerudi, na kila siku tunapata vifo vinaongezeka. So wasiwasi iko na hatari iko bado.
Mapuuza ya Wakenya katika kufuata maagizo ya kuzuia kusambaa kwa virusi hivyo kama vile kutovaa barakoa, kutangamana katika hafla za umma na kutonawa mikono zikitajwa kama baadhi ya sababu kuu za virusi kuenea.
Kama wananchi naweza sema sio sana Lakini wanajaribu kwa sababu wengi wao wamechukua ile masharti madaktari walitupa kama kufunga barakoa, kunawa mkono kila saa unaingia ama unatoka kwa nyumba, kukaa mbali watu wasikaribiane, hizo zote. Lakini vile tunaona sisi ni Waafrika, wengi wetu maisha wako kwa maisha ya chini. Hiyo ndio inasababisha ya kwamba watu watafute riziki, ndio inafanya wakuje. Kama mahali kama Eastleigh ama mahali za biashara zote watu ni wengi sana, ni ngumu sana kuhakikisha ya kwamba watu wasikaribiane ama watimize hizo masharti ya madaktari walitupa.
Mimi natumiaga art ku send message to the public. So iliona to create the awareness via art ina captivate watu wengi juu unaweka picha ina attract both genders, age regardless wanatoshana aje, na iko inclusive na kila mtu juu palipopote pameandikwa COVID mahali mtu atataka kuona ile message inapasiwa through.
Walimu 13 wameaga dunia baada ya shule kufunguliwa, huku ongezeko la idadi ya wahudumu wa afya wanaokufa kutokana na virusi vya korona likizua gumzo na hisia mseto miongoni mwa Wakenya na wadau. Licha ya Wizara ya Afya nchini Kenya kuendelea na zoezi la kuhamasisha raia kuchukua hatua za kujilinda na kujikinga na virusi hivyo, Kenya bado inaongoza kwa idadi ya vifo na maambukizi katika ukanda wa Afrika Mashariki. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Tukitoka huko Nairobi tuelekee huko Ethiopia ambapo wanajeshi wa jimbo la Tigray wamefyatua roketi katika mji wa Bahir Dar katika jimbo jirani la Amhara. Serikali ya Amhara imesema hakukuwa na majeruhi wala uharibifu uliotokea. Wapiganaji wa chama cha Tigray Liberation Front TPLF wanaopigana dhidi ya vikosi vya serikali hii leo Ijumaa, TPLF wamewatuhumu wanajeshi wa serikali kwa kushambulia chuo kikuu cha Mekelle na kuwajeruhi idadi fulani ya wanafunzi. Serikali ya Addis Ababa haijatoa taarifa yoyote kuhusiana na madai hayo. Wakati huo huo, mkuu wa jeshi la anga la Ethiopia Yilma Merdasa amekiri kwamba wanatumia ndege zisizo na rubani katika mapigano huko Tigray, lakini kukanusha madai kwamba ndege hizo zinatoka nchi za nje. Serikali ya jimbo la Amhara ambayo kwa muda mrefu imekuwa na mgogoro wa mpaka na wakuu wa Tigray imetumia wapiganaji wake kusaidia majeshi ya serikali. Mamia ya watu wamekufa katika ghasia kwenye jimbo la Tigray tangu mwanzoni mwa mwezi Novemba na zaidi ya watu 30,000 wamevuka mpaka kutoka Ethiopia kuingia Sudan. Tukitoka huko Ethiopia tutupie jicho Mozambiki. Waziri wa fedha wa Msumbiji Adriano Maleiane ameondoa wasiwasi kuwa China huenda ikashikilia baadhi ya mali za taifa hilo kutokana na kushindwa kulipia madeni yake. Waziri huyo ameambia kikao cha wabunge kuwa wasiwasi ulioko hauna msingi wowote na kwamba Msumbiji inaendelea kulipa madeni yake kwa China kama inavyohitajika. Maleiane amesema kuwa deni la Msumbiji kwa China limefikia dola bilioni 2, asilimia kubwa ikiwa ni kutoka benki ya China ya Exim ambayo imefadhili miradi mikubwa nchini humo kama vile barabara ya Maputo pamoja na daraja kubwa la Maputo. Waziri huyo amesema kuwa madeni hayo yatalipwa kupitia ada zinazotozwa watumiaji wa barabara hiyo. Hata hivyo, mbunge wa upinzani Venancio Mondlane amekosoa waziri huyo akisema kuwa itachukua miaka 75 kulipa deni hilo hadi limalizike. Na katika taarifa nyingine, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo amekamilisha ziara yake ya Israel hivi leo Ijumaa, kituo chake cha mwisho katika ziara ya Mashariki ya Kati ambako amekutana na mwanamfalme Mohammed bin Zayed wa Saudi Arabia. Jana Alhamisi, Mike Pompeo alikuwa mwanadiplomasia wa kwanza wa Marekani kutembelea makazi ya Israel katika Ukingo wa Magharibi, ikiwa ni mabadiliko makubwa ya sera yaliyotangazwa na Wizara ya Mambo ya Nje kwamba bidhaa zilizotengenezwa katika makazi ya walowezi zinaweza kuwekwa alama kuwa zimetengenezwa Israel. Hatua hizo mbili zinatokana na utawala wa Trump kutambua makazi hayo ya Israel ambayo sehemu kubwa ya jumuiya ya kimataifa na Wapalestina wanachukulia ni ukiukwaji wa sheria za kimataifa na kikwazo kikubwa cha kupata amani. Na tume ya kupambana na rushwa ya Sierra Leone imesema inatafakari kutoa hati ya kukamatwa rais wa zamani wa nchi hiyo Ernest Bai Koroma baada ya kukataa kutekeleza amri ya kufika mbele ya tume hiyo.
Mawakili wake wamesema haikuwa salama kwake kusafiri kutoka nyumbani kwake huko kaskazini mwa nchi hadi mji mkuu wa Freetown. Tume hiyo inataka kumhoji Bwana Koroma baada ya uchunguzi kumalizika kuhusiana na rushwa wakati wa utawala wake wa miaka 11, hali inayotumbukiza nchi katika mzozo mkubwa wa uchumi. Bwana Koroma amezuia kuondoka nchini, lakini amekanusha kufanya kosa lolote. Mwezi uliopita wachunguzi walilaumu wafuasi wake kwa kuwazuia kumhoji akiwa nyumbani kwake.
Polisi wa Afrika Kusini mjini Cape Town wametumia gesi za kutoa machozi na mabomba ya maji kuwatawanya wanaharakati wa chama cha upinzani cha EFF waliokuwa wakilalamika dhidi ya ubaguzi wa rangi unaoendelea katika shule moja mjini humo. Wanaharakati wanadai shule ilipanga sherehe za mwisho wa mwaka za wanafunzi wazungu peke yake mwezi uliopita. Baada ya kuondolewa, wanaharakati hao walielekea katika eneo jingine mbali kidogo na shule na kuendelea na malalamiko yao. Hatimaye polisi ikawaruhusu waandamanaji 100 peke yake kuandamana hadi shule hiyo. Malalamiko hayo ni sehemu ya msururu wa maandamano dhidi ya ubaguzi wa rangi katika shule hiyo ya sekondari ya Brackenfell yaliyomsababisha Rais Cyril Ramaphosa kuitisha uchunguzi baada ya mapambano kuzuka kati ya wazungu na wanachama wa EFF hapo Novemba 9. Majeshi ya Misri na Sudan yameanza mazoezi ya pamoja kwa mara ya kwanza hii leo kufuatia sherehe zilizofanyika kwenye uwanja wa ndege wa kijeshi wa Merowe kaskazini wa Khartoum, mji mkuu wa Sudan. Sherehe hizo ziliongozwa na wakuu wa utawala wa majeshi ya Sudan Mohamed Othman Al-Hassan na mgeni wake wa Misri Mohamed Farid. Wakuu hao wamezungumzia umuhimu wa mazoezi hayo pamoja, na Farid amesisitiza kwamba kutokana na aina ya vitisho vinavyoongezeka dhidi ya usalama wa kitaifa wa Misri na Sudan, kuna haja ya kuimarisha kiwango cha ushirikiano kati ya majeshi ya nchi hizo na kukarabati pamoja mikakati yao. Al-Hassan kwa upande wake amesema ana matumaini mazoezi hayo yatafanyika kwa pamoja kati ya mataifa ya kanda hiyo. Wanajeshi watiifu na serikali inayotambulika kimataifa ya Yemen wamepambana na wapiganaji wa baraza la mpito la kusini wanaotaka kujitenga wanaoungwa mkono na Umoja wa Falme za Kiarabu kwa ajili ya kuchukua udhibiti wa maeneo muhimu ya mji wa Zinjibar, mji mkuu wa jimbo la Abyan. Pande zote mbili zimetumia vifaru na silaha nzito nzito baada ya kuomba wanajeshi na vifaa zaidi kutoka kambi zao kwenye miji mikuu ya kusini. Inaripotiwa kwamba karibu wapiganaji 50 wa jeshi la serikali na wa baraza la mpito wameuawa na zaidi ya 80 kujeruhiwa katika pande zote mbili mnamo mapigano ya siku chache zilizopita. Maafisa wa jeshi wanasema mapigano hayo makali yametokea kati ya pande hizo mbili baada ya makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyopendekezwa na Saudi Arabia kukiukwa. Na wizara ya ulinzi ya Azerbaijan imetangaza kwamba vifaru na wanajeshi wake wameingia katika jimbo la Aghdam hii leo Ijumaa, iliyoachwa na wanajeshi wa Armenia kufuatia makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyomaliza mapigano ya wiki 6. Makubaliano hayo yaliyosimamiwa na Russia wiki iliyopita yameitaka Armenia kukabidhi udhibiti wa maeneo iliyokuwa inashikiliwa na wanaotaka kujitenga kwa miaka 30 sasa katika jimbo la Nagorno-Karabakh linalotambuliwa ni ardhi ya Azerbaijan. Wanajeshi wa kulinda amani wa Russia wameonekana tayari wakipiga doria kwenye mpaka kati ya Armenia na jimbo hilo la Nagorno-Karabakh.
Shukrani sana. Ilikuwa ni mfululizo wa habari mbalimbali zilizojitokeza kwingineko duniani. Katika habari kubwa ambayo tayari tumeshikwisha kuiletea ama tunaifuatilia kwa karibu zaidi ni kuhusu mzozo ambao umejitokeza Ethiopia katika jimbo la Tigray ambako unasababisha maelfu ya watu kuhama maeneo hayo na kukimbilia nchi jirani ya Sudan. Lakini vile vile janga la corona sasa limeanza kushika kasi. Hapa Marekani maambukizi yamezidi kuendelea, lakini vile vile kule nchini Kenya wananchi walaumiwa na serikali kwa kuto kufuata masharti. Tunafuatilia kwa karibu pia hali ya mzozo kule nchini Uganda baada ya kukamatwa kwa kiongozi wa upinzani mgombea urais Bobi Wine hivi karibuni. Shukrani sana, endelea kuwa nasi, tutarejea baada ya tangazo hili.
We make a difference when we unmask terror, When we explain the impossible. When we confront an uncertain future. When we give voice to the voiceless. The difference is freedom of the press. We are the Voice of America, where free press matters.
Tuzo za Tena na ukiangazia njema popote hapa hapa Zulia Jekundu la VOA.
Naam, kwako mtazamaji uliojiunga nasi hivi sasa, huko katika sehemu ya pili ya matangazo haya ya Duniani Leo kupitia VOA Swahili. Tunaangalia taarifa nyingine ambapo uhusiano wa kibiashara unaendelea kuimarika katika mataifa ya Afrika Mashariki, Kenya ikitambua Kongo kuwa miongoni mwa watumiaji wakuu wa bandari yake. Sasa Kongo inaorodhesha miongoni mwa mataifa matatu bora yanayotumia bandari ya Kenya kupitisha mizigo yake. Collins Liberty Adede ana taarifa zaidi kutoka Mombasa.
Taifa la Demokrasia ya Kongo ni ya tatu katika utumizi mkubwa wa bandari ya Kenya, haswa kwenye usafirishaji wa mizigo kuelekea masoko ya kigeni. Kongo inachukua nafasi hiyo baada ya Uganda na Sudan Kusini. Ingawa idadi ya mizigo ya Kongo inayopokelewa bandarini humo iko chini, hali hii inaelezea kustawi kwa uhusiano wa kibiashara kati ya mataifa haya mawili. Mkurugenzi wa bandari anayesimamia shughuli za bandari maarufu Harbour Master William Ruto anasema serikali ya Kenya inaendelea kutekeleza miradi mbalimbali bandarini humo na nje kuimarisha utoaji huduma kuwafaidi mataifa yanayoitegemea bandari hiyo.
Tunaona kuwa mzigo ya kwenda DRC inazidi kuongezeka, ingawa haiongezeki kwa kiwango ile tungependa, lakini at least ile vile inaongezeka tunafurahi sana, na tungeomba pia naye wale wafanyabiashara wa huko DRC wajaribu kutumia bandari letu la Mombasa. Services yetu ya bandari ya Mombasa huwa iko nzuri. Shipping lines zile kubwa dunia hii huwa zinaoperate hapa Mombasa.
Haya yamejiri wakati wa maadhimisho ya miaka 40 ya huduma za idara ya serikali ya Kongo OGFREM inayowashughulikia wafanyabiashara wanaosafirisha mizigo yao baharini. Msimamizi wa kitengo hicho Mombasa, Bi Bakte Morisho, akizungumza kwa niaba ya mkuu wa idara hiyo Patience Tambwe, amesema wamefurahishwa na hatua mbalimbali ambazo Kenya imeweka kurahisishia wafanyabiashara wa Kongo uzito wa kufanya biashara na kuhifadhi uhusiano mwema.
Tunashukuru sana kwanza kwa serikali ya Kenya kuruhusu serikali ya Kongo kufanya biashara kirasmi. Sasa naweza kuhesabu miaka 20 kutoka Kongo iliruhusiwa kufanya biashara kirasmi, na huu muda wote tumeshuhudia uhusiano kamili bila shida yoyote. Bandari imepanua kwa sababu ikipanua inaongeza zile tunaita na kimombo berth, ni kwa kuruhusu zile meli kubwa zitue Mombasa, na zikija definitely zinaleta mzigo nyingi, na Kongo pia iko hapo ndani.
OGFREM imewahudumia Wakongo hapa Kenya kwa zaidi ya miaka 20 pamoja na mamlaka ya uchukuzi wa baharini Kenya, Kenya Maritime Authority. Meneja wa shughuli za mamlaka hiyo Kenya, John Omingo, anasema mafanikio haya yanaimarisha uhusiano kati ya mataifa haya ya Afrika Mashariki. Serikali ya Kongo imeweka bayana nia ya kutaka kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Collins Liberty Adede, VOA, Mombasa.
Kazi nzuri Collins. Tuangalie habari nyingine. Mkataba wa amani kati ya Israel na Sudan hivi karibuni umezusha hofu ya kufukuzwa miongoni mwa wahamiaji wengi wa Sudan wanaotafuta hifadhi nchini Israel. Mwandishi wa Sauti ya Amerika Linda Gradstein anaripoti kutoka Tel Aviv kwamba wahamiaji hao wanaoishi kwa muda sasa nchini Israel wana wasiwasi kwamba mkataba huo utapelekea hatua za kutaka warudishwe nyumbani. Patrick Nduwimana anatusimulia zaidi katika matangazo haya.
Ali Abaker Adam alinusurika katika machafuko ya Darfur magharibi mwa Sudan na amekuwa akiishi nchini Israel kwa kipindi cha miaka 8 iliyopita. Kama mwakilishi wa jamii ya waomba hifadhi 6,000 raia wa Sudan, Anasema wengi wamepokea vizuri makubaliano ya amani kati ya Israel na Sudan.
We are very happy about it.
Tumefurahishwa sana makubaliano hayo, japokuwa tuna maswali na hoja kuhusu makubaliano yenyewe.
Hoja hizo ni pamoja na hofu kwamba baadhi ya maafisa walio hivi sasa kwenye serikali mpya ya Sudan ni wanajeshi na wanachama wa makundi ya wanamgambo walioshambulia vijiji vyao nchini Sudan na kuwalazimisha kuikimbia nchi, kama anavyosema Bushra Musa, mhamiaji kutoka Sudan.
Ni watu wale wale ambao wako katika serikali, sio watu wapya. Tunataka kuwepo amani, lakini lazima utawala uwe mikononi mwa watu ambao hakika wanataka amani.
Adam anasema bila shaka hatimaye wakimbizi wengi wanataka kurudi nyumbani, lakini hadi pale wataona kuwa hali iko salama.
We want to build our country and to live
Tunataka kuijenga nchi yetu na kuwa pamoja na familia zetu na marafiki zetu. Hakuna anayependelea kuishi nje ya nchi yake maisha yake yote. Kwa hiyo tunataka kurudi nchini kwetu, lakini sio hivi sasa, sababu hakuna usalama wa kutosha.
Wanaharakati wanasema kawaida Israel huwa haisubiri hali katika nchi za wakimbizi kuwa salama kabla ya kuwashinikiza waomba hifadhi kuondoka. Sigal Rosen ni mwanaharakati kutoka shirika la wafanyakazi wahamiaji.
Actually, since 2013, when Israel started the voluntary leave procedure, thousands of Sudanese and Eritreans moved to Rwanda and Uganda that offered them no safe haven, despite the promises of the Israeli government.
Kwa hakika tangu mwaka 2013 ambapo Israel ilianzisha utaratibu wa kutaka watu waondoke kwa hiari yao, maelfu ya raia wa Sudan na Eritrea walihamia Rwanda na Uganda, nchi ambazo hazikuwapa makazi ya usalama, licha ya ahadi za serikali ya Israel.
And many of them did so because of the harsh treatment and the decrees.
Na wengi wao walifanya hivyo kwa sababu ya kunyanyaswa vibaya pamoja na amri za serikali ya Israel.
Jamii ya Wasudani nchini Israel inaendelea kuishi katika hali ya wasiwasi, ikiwa na matumaini kwamba serikali itatimiza ahadi yake ya kutomfurusha mtu yoyote ambaye anasubiri matokeo ya kesi yake ya kuomba hifadhi. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Hii ni VOA Mitaani. Jina langu ni Salma Mohamed. Serikali ya Kenya imeshutumiwa kwa jinsi imekuwa ikishughulikia swala la COVID. Kumekuwa na kashfa za ufisadi na ukosefu wa vifaa muhimu, na sasa madaktari wanalalamika pia kwa vile jinsi serikali imekuwa ikiwapuuza. Je, wananchi wanalizungumziaje swala hili?
Kutokea tuanze kupigania hili janga la COVID, mwanzoni ninaweza sema serikali kutoka mwanzo they were not serious. Nikimaanisha they were not serious ni kwamba hakuna vile madaktari, and something very painful, hakuna vile madaktari wanaweza yapitia haya masaibu kwamba hawalipwe mshahara. Pesa daktari haifai kumaliza hata mwezi moja kwamba haijaingia kwa mkono wake. Sisi kama wananchi tunajua ile jambo ambalo madaktari wanatusaidia.
Tuna masikitiko mengi sana kama wapwani, na kulingana na vifo vya madaktari, na tunaona pia wabunge wetu wanavolia pia, maanake tumepoteza sana madaktari kwa swala hili la COVID, na hatuoni juhudi zozote ambapo serikali zinazofuatilizia.
Swala ambao sasa serikali inafaa iangalie madaktari, iwache mambo ya kuweka pesa mingi kwenye BBI, kwa sababu BBI ni kitu ambayo hata kesho, kesho kutwa ama miaka zingine bado tutafanya. Lakini katika hili janga ambao tuko nalo ambao la sasa la corona, tuzingatie kwamba madaktari wetu wapitie hali sawa, waangalie marupurupu zao, vifaa wapewe, na hata ili waweze kuhudumia sisi.
Ile kitu ningependa kuambia hao wakubwa wetu ambayo pengine ninaweza kuwaita matimu mafisi wale wanapotea na pesa za serikali, ni kwamba dunia hii inasikitisha kwamba hata uwe na bilioni, kaburi utakalolenda hautaenda hata na shilingi. Jambo hilo tuweze kufikiria kabla hatujaiba pesa ya mgonjwa, na kabla hatujapotea na pesa ya daktari, na kabla hatujachukua pesa ya makaburi, na kabla hatujachukua pesa yote ile, ili tuweze kujijengea magorofa. Haya magorofa tutakufa, tutawacha hapa hapa.
Wadaktari wamejitosa kimasomaso, na tumeona wadaktari wengi wameangamia, wameshikwa na corona, na tuoni serikali ikijitosa kwa kuwatetea vilivyo. Ni jambo la kusikitisha. Mtu kama daktari amejitolea kutibu mgonjwa wa corona, ni mtu ametahadharisha maisha yake, ni mtu amejitolea kuokoa taifa la Kenya. Lakini sasa ikiwa serikali nayo itakuwa imelegeza kamba, tuelekea wapi?
Hii leo basi tunaangazia usajili wa wachezaji wanaokwenda katika ligi ya mpira wa kikapu ya Marekani NBA, yani draft. Wachezaji 60 wamechaguliwa katika hatua ya kwanza ya usajili wa wachezaji kwenye ligi ya mpira wa kikapu ya Marekani NBA. Kati ya hao wanane wana mnasaba na Nigeria. Isaac Okoro mwenye umri wa miaka 19 alichaguliwa nambari ya 5. Yeye huandikisha wastani wa pointi 13 na rebound 4 kwa mchezo akiwa mwaka wa kwanza katika chuo kikuu cha Auburn. Baba yake Godwin alihamia Marekani kutokea Nigeria katika miaka ya 80. Okoro atachezea timu ya Cleveland Cavaliers. Onyeka Okongwu amechaguliwa katika raundi ya 6 akiwa na timu ya Atlanta Hawks. Mchezaji huyo anayechezea nafasi ya ushambuliaji alizaliwa California na kuchezea chuo kikuu cha South Carolina. Katika miaka yake miwili iliyopita akiwa shule ya sekondari alitajwa jimboni California kama mwana basketball. Mama yake ni muuguzi na alitokea Nigeria mwaka 1991. Precious Achiuwa alichaguliwa na timu ya Miami Heat. Kijana mwenye umri wa miaka 21 amechezea timu ya chuo kikuu cha Memphis katika jimbo la Tennessee na alichaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwaka katika kongamano la michezo la Marekani. Amekuwa akicheza soka Nigeria, lakini alibadilisha mchezo kucheza kikapu akiwa darasa la 8 alipohamia Marekani. Zeke Nnaji alichaguliwa na timu ya Denver Nuggets. Amechezea timu ya chuo kikuu cha Arizona. Nnaji alizaliwa jimboni Minnesota na baba yake anatokea Nigeria. Zeke Nnaji si mchezaji pekee wa kikapu katika familia yao. Dada yake ni mmoja wa wachezaji hodari wa kikapu katika shule ya sekondari kwa mwaka wa 2022. Udoka Azubuike anakwenda timu ya Utah Jazz. Kijana mwenye umri wa miaka 21 amechezea timu ya Kansas Jayhawks. Alizaliwa katika jimbo la Delta, Nigeria na alihamia Marekani akiwa darasa la 8. Hakumuona mama yake mpaka mwaka 2018 alipokuwa akicheza nusu fainali katika ligi ya taifa ya kikapu kwa vyuo vikuu vya Marekani. Desmond Bane amechaguliwa timu ya Boston Celtics na iliripotiwa kwamba amehamishiwa timu ya Memphis Grizzlies. Amechezea kikapu katika chuo kikuu cha Texas Christian akiwa mtoto aliyeongeza uhodari wake kabla ya kuhamia katika chuo hicho. Alizaliwa Indiana na baba yake ni Nigeria. Daniel Oturu amesajiliwa na timu ya Minnesota Timberwolves na alihamishiwa timu ya Los Angeles Clippers. Alichezea chuo kikuu cha Minnesota na alizaliwa Brooklyn, New York na wazazi wake ni wahamiaji kutoka Nigeria. Mama yake Deborah anatokea Ife huku baba yake akitokea viunga vya jiji la Lagos, Fadeyi, na alichezea timu ya taifa ya Nigeria ya table tennis. Tunamalizia na Jordan Nwora ambaye amechaguliwa na timu ya Milwaukee Bucks. Mchezaji huyo alichezea timu ya chuo kikuu cha Louisville Cardinals na anasifiwa kwa umahiri wake wa kushuti. Nwora alizaliwa Buffalo, New York na ana uraia pacha wa Marekani na Nigeria. Baba yake Alexander Nwora ni kocha mkuu wa timu ya taifa ya kikapu ya Nigeria ya wanaume na chuo cha Erie cha New York. Ni hayo basi katika michezo hii leo.
Shukran Idi, tuonane tena wiki ijayo. Karibu katika Duniani Leo. Jina langu ni Mary Mgawe. Duniani Leo inakuletea habari kutoka Marekani, Afrika na ulimwengu kwa ujumla. Usikose kutuangalia.
Teknolojia,
Habari za siasa,
burudani kutoka hapa mjini Washington DC,
mambo yale ya michezo kama ni kandanda, basketball, michezo yote tunazungumzia, hata kama ni kutimua vumbi.
Ni muhimu kwetu kukupa habari za kina kabisa zenye uchambuzi yakinifu, tukishirikiana na wachambuzi mbalimbali, waandishi wetu waliobobea kutoka Afrika, Marekani na ulimwengu kwa ujumla.
Vilevile usikose kutembelea mtandao wetu wa voaswahili.com.